Muda huo Arafa akawa amelaza kichwa begani kwa Michael huku akisema kwa sauti ya upole yenye kubembeleza.
Baby, hapa nilipo mwenzio na msongo wa mawazo kwa sababu mama kaniomba milioni 3, anahitaji kufanya biashara. Pia huyu binamu yangu ulikotoka kunichukua pale, naye kaniomba nimsaidie pesa, anataka kununua mashine ili afungue kijiwe cha kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia vyuma. Na kiukweli si unaona mazingira yake pale anapoishi, ana maisha magumu. Najikuta moyo wangu unanishawishi kumsaidia ili ajikomboe maisha ya sasa. Nashindwa hata kuelewa nitamsaidia na nini wakati mimi mshahara wangu haujatoka.
Michael akamjibu huku akiendelea kuendesha gari.
Usipate stress kuhusu hilo, sawa? Tunapitia benki, ninatoa hizo pesa na kupatia ili umpatie mama, zingine umpatie wewe binamu yako.
Arafa akanyanyua kichwa na kumtazama Michael usoni huku akitabasamu na kumuuliza kwa bashasha.
Oh baby, kweli?
Michael akamtazama Arafa huku akitabasamu, alafu akasema, "Let me show you." Ghafla akakunja kona kali mpaka Arafa akashtuka. Michael alipokunja kona, alitoka nje ya barabara na kwenda kusimama mbele ya ATM, ambapo Arafa alipoona hivyo ndipo alitabasamu huku akisema.
Ah, baby jamani, umenishtua ile kona ilivyokata kali vile ndo nini jamani? Ah.
Michael akamwambia.
Pole baby, I'm so sorry kama nimekushtua. Sawa.
Baada ya hapo Michael aliteremka kwenda kuingia ndani ya ATM, akawa anatoa pesa, huku ndani ya gari Arafa akawa anatabasamu na kuwaza.
Aya sasa ndo maisha ya mtoto wa kike. Niseme nini mimi kwa huyu mwanaume asinipatie? Ah. Ha. Na sasa akinipatia hizo pesa, natengeneza maisha ya mwanaume nimpendaye kwa dhati. Najua Samson akiwa na maisha mazuri ndo maisha yangu pia, ili huko baadaye aweze kuwa na maisha mazuri zaidi ya haya aliyonayo Michael. Alafu tutafunga ndoa.
Baada ya dakika kadhaa Michael akatoka ndani ya ATM akaingia ndani ya gari na kumpatia Arafa milioni 4 huku akimwambia.
Kampatie mama hela aliyokuomba, na binamu yako utampatia pesa inayomtosha, alafu itakayobaki ni ya kwako.
Arafa akaweka pesa ndani ya mkoba wake huku Michael akaondoa gari wakaelekea Mlimani City kutazama movie. Siku ya pili Samson alipotoka kibaruani kwake akapitia kijiweni ambako aliwakuta Haji na Innocent. Hivyo walisalimiana kisha akauliza,
Ehe, mimi ndo narudi kutoka kibaruani na sitoweza kuja hapa leo, ndo maana nimeamua kupitia kabisa sasa hivi. Vipi, kinaendelea nini kuhusu harakati zetu?
Haji akamjibu,
Mambo yako poa tu mwanangu. Yaani hapa tunapoongea nadhani fundi atakuwa anamalizia kujenga huko aliko, na Chris yupo huko anamsimamia fundi. Kwa hiyo hapa nadhani kilichobaki ni kwamba tunataka kuchanga hela kwa ajili ya kununua hizo mashine za kazi.
Samson akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti mbili za shilingi 10,000 akampatia Haji huku akimwambia.
Sasa shikeni hii, kama endapo itatokea issue yoyote ya mchango munitolee hii na mutafute mashine ndogo ndogo tu, ila kusiwe mashine kubwa kabisa inayohusika na masuala ya kuchomea vyuma, kukata vyuma na kukunja, msijali, narudi nayo mimi usiku wa leo.
Innocent na Haji walishtuka, alafu Innocent akauliza,
We mwanetu, hela hiyo ya kununua mashine kubwa yote umetoa wapi ndugu yetu?
Samson akamjibu huku akiondoka.
Nyie tulieni hivyo hivyo, mtaona itakapofika hapo baadaye. Baada ya Samson kuondoka pale kijiweni, ndipo Haji akaanza kusema,
Aha, kumbe
sasa nimekumbuka. Itakuwa shemeji yetu kafanya mambo. Wewe ulimsikia Chris siku ile hapa alivyosema Samson anamiliki mtoto mkali alafu ni wakishua. Innocent akamjibu, ya, nimekumbuka mwanangu aisee. Itabidi sasa na mimi nitafute mtoto wa kishua ili vitu vidogo vidogo kama hivi mamawe anavimaliza. Haji akamjibu katika hali ya dharau, wapi mshikaji wangu, sisi tuendelee kupambana na hawa madem zetu wa uswazi hawa kina Mwajuma Kigodoro, ndio levu zetu hizo. Kwa hiyo yani tupambane tu, hamna namna. Innocent na Haji waligonganisha mikono na kucheka sana pale kijiweni. Muda huo Samson akawa amefika nyumbani alipopanga, akakuta nyumba ya pili ambako ndo nyumbani kwa rafiki yake Chris, kukiwa kunamaliziwa kujenga kibanda kikubwa ambacho kimeezekwa mabati, nguzo na simenti. Ikabidi Samson asogee pale na ndipo alipomuona Chris. Wakasalimiana, alafu Samson akasema, ah, safi sana, kazi nzuri mzee baba, hapa kweli tumeamua. Chris akamjibu, ndo kama hivi rafiki yangu. Mara akaona bodaboda imesimama, akateremka Tumaini ambaye alisogea pale na kuanza kusalimia kwa kusema,
Shikamoo kaka. Shikamoo Samson.
Chris akaitikia, marahaba, ujambo. Huku Samson akamjibu kwa utani, unavyoniamkia hivyo ni yako, nataka nisikuoe mimi? Hata uniamkiaje nitakuoa tu, sawa mchumba wangu. Chris akampiga Samson begani huku akimwambia, acha kumzingua mdogo wangu bwana, wewe kwanza ushawaiwa wewe. Hivyo Samson na Tumaini wakacheka. Ndipo Tumaini akaondoka kwenda ndani, huku Samson akamwambia Chris, sasa nimewaachia hela Haji na Innocent kule kijiweni, kama endapo itatokea issue yoyote ya kuchangia hela watanitolea. Chris akamjibu, hii issue ya kuchangia ipo, sinatakiwa hela ya kununua mashine zile. Samson akamjibu, kuhusu mashine narudi nayo mimi usiku. Shemeji yenu niliongea naye akasema anakuja kunichukua leo ili twende tukanunue. Chris akamshangilia na kusema kwa furaha, safi sana Samson. Ah, sasa mambo si ndio hayo bwana. Safi sana. Mara Asha akafika pale huku akisema kwa sauti ya juu,
Ehe, bwana wewe kutonijibu meseji zangu tangu asubuhi unamaanisha nini?
Samson akamsalimia Asha kwa kumwambia, shemeji mambo. Asha akamjibu.
Nzuri tu shemeji.
Kisha Samson akamwambia Chris, sasa rafiki yangu, ngoja mimi niingie geto nikajiandae. Chris akasema, poa mwanangu, poa, haina noma. Samson akaondoka huku Asha akamuuliza Chris kwa sauti ya juu,
We bwana, meseji zangu umeziona au haujaziona?
Chris akamjibu kwa ukali, oya Asha, acha kunizingua, usipige kelele hapa bwana. Mbona wewe demu unakuwa na tabia za Kiswahili kiasi hicho? Ah. Asha akabinua kifua juu huku akijibu kwa kujiamini,
Huu uswahili wangu ndio ulokufanya wewe uje kwangu, sawa eh? Alafu kwanza hivi unadhani kama nisingekuwa Mswahili hivi ungekuja kunitongoza wewe?
Bila kuniona nacheza chura mimi unadhani ungekuja wewe eh? Tena usiniambie mimi nina tabia za Kiswahili. Alafu kwanza wala sijali kuhusu hilo. Mimi najijua vizuri sana. Nitakuchamba hapa mtaa mzima huu ajue sijali. Yaani wewe bwana wewe. Hey, sijui bwana sijui danga langu, mimi sijali. Nakwambia kabisa.
Chris akasema, hivi Asha, unajua unapiga kelele? Asha akamjibu kwa sauti ya chini huku akipandisha kijola juu, kisha akaweka mkono juu ya bega la Chris na kusema katika hali ya mahaba huku akilegeza jicho,
Sasa baby, mimi nimekutumia message tangu asubuhi. Shida yangu nilitaka nikuombe 15,000 na nikachukue sare ya kijola kule kwa shoga yangu Sada Milindimo. Si unajua wiki ijayo na shughuli ya 40 ya mtoto wake. Kwa hiyo lazima nipendeze demu wako mie mpaka pale shughulini wakiniona waseme wa huyu ndio chombo sasa. Demu la Chris chombo bwana.
Chris akageukia pembeni huku akimjibu, sina hela. Asha akayatoa macho kwa mshangao, alafu akasema.
Hebu nitazame usoni wakati unanipa hilo jibu. Geuka huku nitazame usoni wakati unanipa hilo jibu, mwanaume wewe uliokosa aibu wala haiba ya aibu huna.
Chris akageuka kumtazama mpenzi wake usoni huku akimjibu, nimesema hivi, sina hela. Asha akatoa mkono wake juu ya bega la Chris huku akimtazama kwa macho makali, alafu akaanza kukunja kijola na kukichomekea katika sehemu ya kiuno. Hapo ndipo Chris alipogeuza sura na kumnyoshea kidole mpenzi wake huyo huku akimwambia kwa msisitizo, Asha, wewe Asha cha kubimbi wewe, nakwambia tena Asha cha kubimbi, jiheshimu. Nakwambia usitaki kuleta tabia zako za ajabu hapa nyumbani kwetu. Hivyo unavyojiandaa unataka kufanya nini sasa hapa? Eh? Na kuona tu unapochomekea kijola kiunoni unataka kumaanisha kwamba unajiandaa na nini? Nakuuliza. Asha akamjibu.
Nataka kukupa vidonge vyako mwanaume wewe uliokosa haya wala.
Kabla hajamaliza kuongea, Chris akawahi kumziba mdomo huku akimwambia, hebu punguza tabia zako za ajabu basi wewe mwanamke, mbona kwa hivyo? Ah, unanikera. Asha akamtazama Chris kwa dharau huku akisema,
Hizo tabia zangu za ajabu ndio unaziona leo eh? Siku zote haukuziona, wala wakati unakusanya hizo miguu yako sio ngwambara zako hizo kuja kunitongoza haukujua hilo, si ndio? Hebu tuongee tuelewane babu wewe. Unanipa hela ya sare ya kijola au haunipi?
Chris akageukia pembeni huku akikunja mikono juu ya kifua na kusema, yaani na hata kama ningekuwa ninayo nisingekupa. Asha alifyonya na kwa kujiamini akaanza kuingiza mikono kwenye mifuko ya suruali ya Chris akiwa anapekua kutafuta pesa. Na Chris akawa anamtoa ile mikono, lakini Asha aling'ang'ania kuendelea kumpekua na hakukuta hela yoyote katika mifuko hiyo. Hakimu